Wakulima wamesisitizwa kukumbatia kilimo cha kisasa ambacho kinahusisha sana masuala ya unyunyizaji na vile vile kuna kile kilimo ambacho kinahusisha vyandarua. Mwanahabari mwenzangu kutoka kaunti ya Nyeri, Carol Nderi, na taarifa zaidi.
Ni dhahiri kuwa kilimo kinachoendelezwa kwa mvua si tegemeo mwafaka, hususan katika maeneo kame ambapo mvua ni adimu, na wengi katika maeneo haya husalia na mahangaiko daima wakitegemea msaada wa chakula. Lakini Bi Charity Mbuthia anaongoza kwa mfano kuwa mitindo bora ikitumika, ukuzaji wa chakula katika maeneo haya kame ni jambo linalowezekana.
Huu ukulima wa greenhouse tulianzia wakati tulikokuwa na shida sana ya huku ya sana kiangazi na hii frost.
Na ukitazama mimea yake imenawiri licha ya ukame uliopo unaonekana wazi katika mashamba jirani. Kwa upande mwingine, jirani yake Rose Wambura hana chochote shambani na anasema hana uwezo wa kifedha wa kujiendeleza kama mwenzake. Anafuga ng'ombe hawa na kuuza maziwa ili kukimu mahitaji ya jamii yake, ila shamba lake limesalia kavu licha ya kuwa na nafasi kubwa.
Lakini hakuna river hapa karibu ambayo tunaweza tumia juu ya irrigation, lakini kitu mimi najua ni ambayo tuko na borehole pale.
Wakenya pia wanashawishiwa kubadilisha mitindo yao ya lishe. Wengi hupenda sana ugali, lakini mahindi hukosa kukua shambani mvua ikiadimika. Badala yake wametakiwa kuzingatia ulaji wa vyakula vingine visivyoathiriwa na hali ya anga.
The farmers must adapt to the changed climate conditions. Instead of planting long-term crops that require a lot of long rains, they can plant crops like sorghum, finger millets, pojo, cowpeas, things which can grow in their area so that within a short time they can have something, they have something to eat.
Mradi wa Mrisho unaosaidia wakulima kwa ushirikiano na NDMA umekuwa ukitoa msaada wa vyumba aina ya greenhouse na Bi Charity ni mmoja wa wale waliosaidika. Hapa anakuza nyanya na mbiriganya. Kwa jumla watu 10 wamepokea vyandarua vya greenhouses katika eneo hili. Carol Nderi, KTN, Kieni.